Malizane.
Ndio, bado nakupenda.
Unanipenda nini?
Unanisaidiaje?
Tushamalizana nakwambia. Dawa yenu ndio hiyo mpuzi wewe.
Michael, nipo chini ya miguu yako, mimi nakupenda Michael.
Kipindi sina hela ulinikataa, saizi imekuwaje? Saizi nimejipata imekuwaje?
Michael, mimi nakupenda.
Mimi tushamalizana, toka hapa.
Machozi yangu mwenyewe. Oh.
Real Madrid mwanangu.
Eh, huu ndo unyama, sio mnashabikia matimu timu yenu kila siku mnashindana uwanjani huko. Hii ndo unyama.
Unyama gani bwana? Msimu huu mmetoka patupu, hamjatoka hata na kikombe chochote kile babu.
Acha mambo yako, patupu wapi wewe? Huu unyama huu.
Ah, bwana, hamna mtu.
Real Madrid unamchukuliaje? Sasa Real Madrid unafikiri unaweza kumlinganisha na huyu hapa?
Poa, vipi washikaji, vipi?
Ah, vipi mwanangu?
Shwari?
Freshi.
Kama kawaida vipi?
Kama Imani mkuta.
Karibu mwanangu. Ah, Kilimani bwana hayupo, katoka kidogo bwana.
Naenda wapi?
Kuna mitaa fulani hivi kaingia, lakini atarudi soon. Karibu mwanangu.
Poa poa. Sijui nikasubiri, sijui niondoke.
Karibu mwanangu, ukae hata hapa.
Karibu kae.
Si unajua hapa
Kae
Tutapiga
ndo home.
unatusubiria ria.
story nini eh?
Karibu mwanangu wewe.
Anaingia muda sio mrefu hapa mwanangu.
Unamsikia huyu jamaa eti anataka bishana na hii timu, anataka aingeshe na hili timu lake hili bovu.
Ah, hii sio timu ndugu yangu hii.
Huu vipi huyu?
Nilikuwa nimekaa hapa na mshauri mwanangu ana maisha magumu kwamba vipi mwanangu kubeti unazingatia, anaambia ah, mwanangu sielewi yani, ndio nikaa nampa maelekezo mwanangu anazingua yani, haelewi kubeti.
Eh, mimi kubeti sio mambo yangu tatizo. Kubeti mimi sio mambo yangu.
Jiongeze babu, jiongeze babu.
Hata kama maisha magumu kubeti sio mambo yangu.
Serikali yenyewe inakutambua kubeti, ndio maana wana association yao hapo inaitwa TCGA. Jiongeze babu, we vipi babu?
Ya kubeti.
Ya kubeti inaitwa TCGA.
Wewe ushawahi kubeti?
Ah, ni kubeti.
Sasa wewe unatuongea mambo ya kubeti ya nini?
Nyie ni vijana mnajiongeza. Kwa mfano unakaa chuo na maisha magumu, huna hata hela ya matumizi.
Kwani kubeti, yani kubeti mnaanzaanzaje? Hebu nielekeze namna ya kubeti.
Ah, kubeti bwana ni simple. Kwa mfano kuna kampuni linaitwa Beti Power, unaona? Beti Power kunakuwa na kitu kinaitwa odds. Yaani kwa mfano odds labda unaweza kuwa na odds 3.
Huyu mtaalamu, huyu ni mtaalamu sana.
Sasa hiyo odds yenyewe unaijua?
Eh, labda
Odds.
Eh, unaijua hiyo odds yenyewe?
odds ni kama na
Watu wenyewe wanasema je?
Tutajua huko huko tukifika kwenye kubeti.
odds ni kama namba. Yaani kwa mfano inaweza kaa odds 5 mara hela utakayoweka. Kwa mfano wewe umetafuta odds 10 alafu ukaweka ada ya labda ya semester hii 500,000.
Yaani mimi niweke ada yangu ya semester, wewe una akili kweli wewe?
Eh, wewe unajua 500,000 kweli
Babu,
Wewe unajua 500,000?
wewe?
Wewe unajua laki tano?
Na una masiala na ada wewe.
Wewe una masiala na ada tu.
maisha ni simple, sema tu nyinyi mnafanya kuwa magumu.
Ah, wewe ada ya mzazi ujue anapoitafuta wewe.
Wewe
Mzazi anahangaika.
Wewe unajua unatafutaje ada huko nyumbani mpaka.
sasa, wewe mtoto wa kiume,
Ah, wewe ushawahi kuweka 500,000 hiyo? Ushawahi kuweka 500,000 hiyo kwenye
nimeweka mara nyingi sana na bado na survive mpaka sasa hivi.
Sasa subiri, subiri sana nikwambie. Kwa mfano umeweka hiyo 500,000.
Mhm.
Ikalio utatoa wapi hiyo ada na maisha magumu?
Wewe usitarajie kushindwa, tarajia kushinda.
wewe utalala njaa, wewe utalala mtaroni hapa.
Tatizo
Wewe unajichanganya na
Utalala mtaroni.
mnatarajia kushindwa, sio kushinda.
ada. Unajichanganya na ada, utarudi kwenu ukalime shauri zako.
Wewe kulima wapi babu?
Ila ndugu zangu niambia maisha yamenipiga piga hapa. Yamenipiga piga maisha hapa.
Maisha yamekupiga piga.
Eh, yani
Yanakupigaje maisha? Leo ni fainali ya UEFA na kuna fainali ya UEFA leo, kuna fainali ya kafu.
hapo unaanza kunishawishi shawishi wewe kwenye kubeti. Kwa mfano nikiweka 500 nacheza shilingi ngapi?
Kwa mfano wewe pale mfuate Mamelodi ana odds 4, mfuate na PSG ana odds 2.
Ndio.
Tia hiyo ada, baadaye utanishukuru.
Kwa hiyo nikiweka 100
Wewe sikiliza.
eh
Mimi mwenzako kubeti sio mambo yangu. Wewe mwenzako anakushawishi watu kubeti ubeti unaliwi. Hizo leo naweka 10,000.
eh
Kesho 10,000. Kesho kutwa unasema mbona mimi naliwa tu naliwa tu, utaliwa, beti ndio ilivyo. Mimi ndio maana sitaki masuala ya kubeti. Umeona maana hata siwasikilizi.
usiweke kila siku, usiweke kila siku utalala njaa. Mimi na mpango kwambie sawa.
Ehe.
Unaweka jero. Kwani jero unapungukiwa nini?
Sasa je, utakula shilingi? Mimi ni mshabiki wa mpira kwa lakini kubeti. Mpira ni burudani, lakini kubeti mwanangu kuna kufilisi.
Mtoto wa kiume jiongeze, jiongeze.
Bora maisha yawe magumu ukatafute kama kiume, lakini sio wewe tu za kubeti beti tu mtaani tunaingiza OTC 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 ndio nini? Kwa mimi hata sielewi, mnanichanganya hapa.
Ah, kuna
Ah, mnanichanganya na beti yenu bwana.
Huyu jamaa huyu vipi huyu? Namuelewaga huyu kweli huyu?
Achana naye, ataendelea kuwa na maisha magumu tu.
Maisha yatakupiga wewe.
Ah, niacheni.
Achana naye.
Kwangu ndo mimi hapa.
Poa mwanangu, basi akija Tilimani nitakucheki baadaye.
Bwana, msubiri Timani. Sawa sawa, utanicheki namba yangu sawa.
Haya, poa poa. Huyo mwambie ahudhurie vikao, huyo anazingua.
Na atahudhuria, ngoja kamshauri.
Haya, poa. Vijana hawataki kubeti, wanazingua bwana. Maisha ndo haya haya.
Na kama makosa aliyafanya kitambo, mimi nilimwona bebi wenzangu alifanya chambo.
Pole sana rafiki yangu Mariam, lakini mi naona ni uzembe wako na ujinga wako tu rafiki yangu. Achana na Michael. Michael wa nini? Mbona Blai tu anakupenda. Mimi nakushauri nenda kamwombe msamaha na mimi atakuelewa. Anakupenda sana Blai. Achana na Michael.
Rahma rafiki yangu, mi naogopa.
Unaogopa nini Mariam? Mimi kucha kukushauri, wewe nenda tu kamwombe msamaha na mimi nitakuelewa, usimwogope. Achana na Michael. Blai anakupenda sana.
Mi naona nisubiri hasira zake ziishe, zeni nitamfuata, nitamwomba msamaha.
Rafiki yangu Mariam, mimi nakushauri nenda tu kamwombe msamaha. Naona wanaume wenyewe kama makonda wa daladala tu, mwingine anashushwa, mwingine anapandishwa. Nenda kamwombe msamaha na mimi nitakuelewa. Chelewa chelewa ukute mwana si wako. Mimi nakushauri, sina ushauri mwingine rafiki yangu.
Na mi naona uende wewe ukaniombee msamaha kwa Brighton, labda atakubali.
Ila umeongea pointi rafiki yangu. Kuhusu hilo sijali, mimi na mimi nitaongea naye na atanielewa, nitamfuata. Nitajaribu kuzungumza naye, wala usijali rafiki yangu.
Kweli?
Kweli nitaongea naye na mimi atanielewa, wala usijali kuhusu hilo.
Yeah.
Na kwa hilo rafiki yangu nitaongea naye na mimi atanielewa, natakusamehe, wala usijali kuhusu hilo rafiki yangu. Wewe kuwa na amani.
Brighton. Vipi? Mbona kinyonge sana ndugu yangu siku hizi? Sikuelewi kabisa unajua. Shida nini? Hebu niambie, usinifiche mimi ndo ndugu yako. Usinifiche, hebu niambie shida nini?
Siwezi kuficha ndugu yangu.
Hebu niambie sasa kama huwezi kunificha. Niambie, mimi ndo ndugu yako akusaidie. Hebu niambie.
Shemeji yako.
Kafanyaje?
Shemeji yako ananicheat.
What? Kakucheat? Shemeji yangu Mariamu naye mfahamu huyu Mariamu huyu?
Huyo huyo anayemfahamu wewe.
Eh. Mbona kama maruerue sielewi. Ni kweli? Eh, mbona kama makubwa siamini. Lakini pole sana ndugu yangu. Sasa sikia, kuna kitu nataka nikwambie, sawa? Mimi ni ndugu yako na tena nakupenda sana, wewe ni rafiki yangu wa damu sana. Mimi nimeumia in short. Siwezi nikakuvumilia kitu ambacho kinakuumiza rafiki yangu na mimi nikifumbie macho, hicho hapana. Sasa kitu kimoja natakiwa tufanye.
Kitu gani?
Yaani hapa huyu msichana huyu anatakiwa ajute kile kitendo alichokifanya, anatakiwa akijutie. Haiwezekani ndugu yangu aanze kuteseka hivyo na mapenzi. Yaani mimi haitonipendeza kabisa, haitonipendeza. Sasa atafanya ajute, mimi ndo master plan, niachie mimi hicho kitu nakiweza.
Na plani gani kaka?
Niachie hicho kitu nitakwambia.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nimepoa zangu ile siku nimeingiza kama 50 hivi na kutolea, umeona? Kwa niweke robo tu. Aviator babu.
Mwindi.
Cha kwanza mwana.
Ngapi hiyo?
Eh?
Ngapi wa kwanza?
Niliweka tano kwanza. Naweka ile tano. Kisha sema kama 12. Nikanogewa. Nikapandisha dau, nilikuwa naweka 5,000 5, nikaja nikaweka tatu. Nikaja nikaweka nane nane pale. Ah, ile napandisha dau na wauni wakapandisha gia. Sio alibadilisha rubani mwanangu.
Kwa hiyo hela ya bima ndio ishapotea hiyo.
Ishaisha mwanangu, sema hapa. Kuna mkeka unapumua hapa mwanangu. Chama letu ile hatari. Eh, mwanangu kuna odds kama tisa hivi nimewekea. Kaela kaliko kwa mbaki kama 8,000 hivi. Kwa pale 64 watu. Umeona pale?
Kama ni Arsenal tu hapo mwanangu, tunaweza tukachukua.
Tunaichukua mwanangu. Da. Sema muhindi kajua kutunyosha mwanangu.
Kweli mwanangu, yani sio wewe tu, mimi hata hapo juzi niliingiziwa ada kama 500,000 hivi ya semester. Nikaona hebu ngoja labda nijaribu hata nitoe ka 50,000 hivi. Nikatafuta kama odds 5 alafu akapita nayo Man City ya sare suluhu. Ah, mwanangu. Asikilizia hapo sio hata mchongo mwingine nitoa wapi?
Oh, mwanangu hapo unajua namna nyingine nini? Ni kuwapanga tu wazazi ndio tunafanyaje. Sema mwanangu si una hii option ya acting.
Ah,
Eh, acting wamesema ni 20.
Alafu bora umenikumbusha.
Eh, nyumbani kiwaambia 50 pale. Mimi bima mwanangu hapa mzee nataka nimpange sasa hivi muda fulani hivi nikitulia, maana hapa sasa hivi akili haijatulia kabisa.
Ila kweli mimi mwenyewe nitampigia mzee hapa simu, mwambie hapa nahitajika act. Tampanga kama hata 45,000 hivi hivi akiniingizia najazia kwenye ada basi mwanangu.
Ila shule mwanangu, shule.
Hela imepotea hapa, sijui hata nafanyaje.
Oh, mwanangu sema mimi nikimwambia mzee kitabu pale 50,000.
50,000.
Nalipa bima mwanangu. Si umeona sasa hivi wamelegeza wamekaza kule mwanangu.
Kaza mwanangu, hadi Wewe ID kama hujalipa bima.
Hujalipa bima upewe ID. Ah, babake hapo
Hapo mimi vyote sina. Yaani ada nimepigwa mpaka bima nimepigwa. Sijui hata nafanyaje hapa mwanangu.
Ila muhindi.
Na kipengele. Mwindi mwanangu sio.
Rafiki yangu imezidi. Tunanengeneka sana. Leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu. Haya ndo matukio yako. Kwani huwa anapeleka maeneo gani? Maeneo yanapendelea kukaa pale kwenye kijiwe changu pale. Hilo limeisha, usijali.
Haiwezekani ndugu yangu. Yaani hapa lazima tufanye kitu. Yaani haiwezekani atuchezee akuteke kimapenzi mwanangu. Yaani wewe mwanangu wangu sana damu kabisa. Haiwezekani mwanangu na mimi sasa nikafumbia macho. Lazima tufanye kitu. That is not impossible. Lazima tutafanya kitu.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Mambo bye.
Poa, mambo.
Safi, nzuri.
Karibu vipi?
Nahitaji tuongee.
Big sana. Mungu tupishe mara moja hapa nizungumze naye hivi.
Mnaweza mkazungumza tu. Bwana, hata sisi sitawasikiza mazungumzo yenu.
Pisha tu mara moja. Mara moja pia.
Okay, sawa.
Niambie sasa.
Ombi langu ni lile lile, Bright.
Ombi gani?
Nimesema nakupenda.
Hivi Raha, niongee na wewe mara ngapi kuhusu hili jambo?
Lakini nakupenda, Bright.
Mimi nimeshakwambia sikuhitaji. Hivi kwa nini wewe ni mpingamizi sana? Unaning'ang'ania sana ya nini? Nimeshakwambia mimi sikuhitaji. Sikupendi. Kuwa mwelewa basi. Unashindwa kuelewa nini? Nimeshakwambia mimi sikuhitaji. Elewa.
Ah, hatari mwanangu, sema da ndo maisha mwanangu, nafanyaje?
Wewe.
Mambo mengine vipi lakini?
Ah, fresh tu mwanangu.
Mageto kunasomeka mwanangu, maana hii miezi. Yaani ukisikia miezi mirefu tu ndo hii hapa.
Gesi yenyewe imetukatia jana hapa, yani kila kona ni kipengele.
Kwa pale gesi mfano.
Gesi imekata, yani sio hata tunafanyaje mwanangu. Gesi imekata, alafu ndo hivyo hela ya bima kwenye ada inabidi nijazie.
Mwanangu, mi gesi ipo, umeona? Gesi ipo, ya kupika havipo.
Sema gesi naweza nikajaza hivi karibuni, maana kuna dogo fulani hivi nilimwazima akahela hapa. Kwa nafikiri siku fulani tu hivi kesho kutwa hapa tunajaza gesi.
Mwanangu mimi hela mtaani sasa hivi.
Angalia.
Yaani mimi hapa. Yaani kusema na hela kwa mtu. Ah, wao ndo ana hela kwangu yani sasa hivi. Sijui nilivuruga wapi. Nimepigwa tukio hapa juzi juzi hapa. Kuna mshikaji kanicheki. Mwanangu, kuna mzigo ninasafirisha na Wachina hapa wa mashine mwanangu. Mimi nikasema oh, uhakika kweli? Akasema eh, mwanangu unaingiziwa hata milioni mwanangu, ila mzigo zito. Mshikaji si akasema Wachina wale wananunua water pump. Kwa pale mimi nikaingia mkingi, umeona? Mshikaji kanipanga, oya.
Machozi yangu mwenyewe. Oh.
Bwana, vipi wewe? Mbona hangaika mwanangu na mapenzi piskali hizi hapa? Usiniambie hata namba zake huna.
Shida namba tu.
Unazo?
Namba zipo.
Nipe mwanangu namba. Piskali mwanangu ya kuokota ile.
Piskali wapi wengine piskali tulipeni tu wale.
Poa. Cheki mwanangu, hujaiona mwanangu yani? Eh?
Ah,
upo nao kitandani mwanangu. Eh, unyama.
Nyama wote.
Hebu nipe namba zake bwana.
Namba zake za kuia.
Unazo?
Namba.
Unaita
Sasa kama nani kwa
Ah, unyama hapa. Hapa salamu zimefika.
Sasa ushinde wewe sasa.
Kaka. Mimi tena kwangu.
Ila kuwa makini, kuwa makini.
Hapa ni kwa ticha. Kivipi yani?
Yaani uwezi ukamuona hivi tu kaja hapa.
Yule namudu mimi namudu kwa sababu najua nini? Mapenzi ni kama shule, sawa? Wewe unatakiwa umtichi mpenzi wako, yani umbadilishe kulingana na wewe unavyotaka. Mimi nataka awe hivi. Kwa na wewe ni jukumu lako. Mke wangu mimi nataka iwe hivi au mpenzi wangu nataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio kwamba unaingia kwenye mapenzi wewe una lengo lako tu ni kuanza kuseksi kuseksi tu, no. Mfundisha kwamba mpenzi wangu mtaishi hivi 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 hivi, ndio mapenzi yananoga.
Safi.
Tumefeli hela ya kibali hapo na tushaingia kwenye gari na wasafirisha wa China, umeona? Mimi nikamuuliza shilingi ngapi pale. Nikamwambia oya kama laki na 45 hivi. Tusaidie hapo nyingine tunaongezea. Mwanangu kweli wao kaongezea. Na mimi si nikaongezea laki na 45.
Ah, kwa babake saa 9 hivi waone hawapatikani mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo laki 45.
Siku ya ngapi leo?
Babu na kama siku 3 hivi toka nipigwe hilo tukio. Sasa ile tukio niliweka siri kwa sababu ningewaambia yeye mngenitangaza mwanangu. Yaani kama nawaona ile jana kwenye kipindi pale mngenitangaza kuna nini?
Bahati sana na tukuachia moto. Kwa hivyo mimi mwenyewe nina stress muda mwingine hata sipati muda hata wa kutaniana. Nawazia mara gesi nijaze, alafu unga wenyewe ule unakata kama wiki ijayo. Yaani kila kona ni shida mwanangu. Sijui hata tunafanyaje.
Wiki kama mwezi mwanangu.
Eh, tunatoboa kweli semester.
Tunatoboa mwanangu. Kibishi kibishi hivyo hivyo.
Labda tu Mungu atushike mkono, ila kama sio mkono wa Mungu hatutoboi.
Wewe si uliweka mkono wa muhindi mwanangu. Mungu tena wakati wewe ulimweka muhindi mbele.
La, ise hatutoboi semester mwanangu.
Ah, ila muhindi. One day yes muhindi.
Kweli.
Oh, unajua sasa hivi kanikosesha raha, sina raha mwanangu yani. Oh, ime lost nyingi mwanangu ni kali nyekundu.
Basi
Yaani pale mimi chapu tu. Yaani chapu tu mwanangu, tunatembea chapu tu. Yule anakuwa shemeji yako. Wewe umeyavuruga kule. Yule sasa atakuwa ni shemeji yako wa uhakika.
Atakuwa shemeji yangu.
Ya, uhakika.
Nafurahi sana akiwa shemeji yangu.
Eti basi niachie shughuli yangu hiyo.
Pia hamna kisi pale.
Basi sawa. Hiyo imeisha hiyo.
Basi kwa wewe mimi niendelee kutulia tulia.
Kulikoni huko? Amekwambiaje?
Wewe acha tu rafiki. Yaani nimejaribu kwa mbinu zangu zote. Dai hataki kukusikia wala kukuona. Amekataa kata kata. Yaani nimejaribu kila mbinu, amekataa, hataki hata kukusikia. Yaani hataki kabisa.
Usinitishe Ryan.
Sikutishi rafiki yangu, nakwambia ukweli, amegoma, yaani amekataa, hataki hata kukuona wala kukusikia. Hataki kusikia chochote kuhusu wewe. Pole rafiki yangu. Alafu kingine nilichogundua, nimefanya upelelezi wangu, Dai kumbe ana mahusiano mapya.